Yes of course. Bwana, sisi ndo wazee wa zengwe bwana, katika ardhi ya Tanzania sisi ndo tunaanzisha zengwe hapa. Hakuna zengwe jingine lolote utalolipata kupitia sisi hapa, lakini sisi ndo tutakuhabarisha kuhusu yote. Bwana, pembeni yangu ninaye shabiki kindakindaki wa klabu ya soka wa Yanga Afrika. Huyu mwenyewe anapenda kujiita Nyasi Yanga. Unataka kufahamu ana yapi ya kuzungumza juu ya mstakabali mzima mzunguko wa pili wa NBC na ligi ziko mapumziko, lakini kileleni yuko wekundu wa Msimbazi. Yeye anazungumzia vipi kuhusu na klabu yake ya soka wa Yanga wanaoshika nafasi ya pili wakilingana pointi moja sawa na wapinzani wao. Habari yako Nyasi?
Ah, fresh.
Wema kabisa.
Poa.
Mbona kama umepooza hivi au kisa mko kileleni?
Ah, sisi kutokuwa kileleni sio sababu, kwa sababu tulishakaa sana na tukahisi baridi, ndio maana tukaiomba GSM itutengenezee masweta.
Kwa sasa hizi mpinzani wenu kaenda kukaa kileleni?
Ah, ile hajakaa kileleni kwa sababu tunalingana pointi. Yale mambo ni ya muda tu, kwa sababu na sisi kesho kutwa tuna mchezo mrahisi tu kwetu. Sababu la ice cream tukailambe na sisi tutawalamba vile vile.
Eh?
La ice cream ukailambe tutawalamba hapo.
Kwa kikosi cha Azam alichosajili kile.
Kikosi kipi?
Kile cha zaidi ya kile cha zaidi ya B moja hivi.
Mimi ninavyojua wale wameokotana, kwa sababu huwezi kama wewe ukawa timu afu ukatoka na Geita Gold draw, kweli si mmeokotana nyinyi? Yanga inapenda sasa hivi itanguliwe afu tu come back. Yale mambo aliyofanya Mayele tarehe 13 aliyafanyaga mtu mmoja aitwa Lunyamila 2001. Alipiga dakika kama zile alizopiga Mayele. Sasa sisi kwetu ile hatukuweza kushangaa juzi, kwa sababu wenyewe walichukua michezo yao ile, sababu wana mchezaji wao anatumia vitu vikali ambavyo serikali haitaki, anasokota eti sijui sako. Tukasema sisi msako kama huu tunauweza, sababu sisi tunajua Simba na kikundi cha wauni wale panyarodi hawatusumbui sisi. Sasa kwa nini babaike? Likapigwa goli moja pale, sisi tukabaki tena tunashangaa. Na leo nitakupa kwa nini watu yule Fiston Mayele, alogeki. Yule kwanza ukaa ukijua anakula ngedere. Ngedere ushaona amerogwa? Haiwezekani. Sasa maisha yetu si ndio yako hivyo.
Kwa kama ngedere.
Yaani alafu wanakaa wanapiga kelele, oh sijui tuna mzungu. Mimi najua yule ni mzururaji, wamemleta Tanzania aje kuzurura. Wala sina pressure nao. Na yule mzungu wao mwingine sijui kocha na mchezaji, wanamuita nani yule mchezaji wao? Maana simjui mimi.
Dijana.
Dijana ndo nini manake? Unaweza ukasema mjane sasa ukakosea. Mimi sijajua wewe Dijana ni nani. Kwa sababu mimi ninavyojua yule alitumwa alete vifaa vya sensa, wao wakamsajili. Sasa kuna shida gani? Sasa sisi tuwasaidieje? Ile ndo Yanga bwana, Yanga haina pressure. Mimi Simba naiona kama movie za Bongo. Jini la Bongo likiwa linavuka barabara linaangalia huku na huku. Sasa hiyo movie nao si ndio Simba Sports Club. Wanang'ania mimi Simba, nikauliza mbona mkai Mikumi? Uwe Simba unakaaga Kariakoo. Mimi najua Kariakoo iko midoli ya kuvishia nguo. Ndio hao mimi najua.
Mzunguko wa pili, wekundu wa Msimbazi wanaongoza ligi wakiwa na pointi 6.
Ndio.
Huku wakiongoza wakiwa na clean sheet. Lakini nafasi ya pili ikishuka na klabu ya soka ya Yanga Afrika. Nyinyi mkiwa kama mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga, hamjakaa hata kidogo kuonja ile ladha ya pale juu kileleni mzunguko huu, lakini mwenyewe msemaji wao anadai hawashuki mpaka ligi inamalizika.
Ah, sasa si maneno yake wala mimi hayanipi pressure, kwa sababu paka mzee ashindwi kupanda dari. Sisi tutaonesha tunapandaje dari. Sisi ndo tumeanza kuzaliwa na mkubwa akosei. Wale wadogo zetu tu. Mechi inayokuja lazima wapate Rais wa Tanzania Samia Suluhu, lazima watoke draw. Mechi inayokuja lazima watoke draw wale wapate Samia Suluhu, wala usipate shida nao. Ni wale ninakwenda kuwateketeza vizuri tu. Yaani wale mimi ndio watanielewa. Ili jina letu kwanza wanajiuliza sana. Ujue ulisi wakati mwingine usimlaumu mwenzio kupata nyumba ya ulisi. Baba yako alikuwa wapi kuchelewa kuja mjini? Kwa hiyo lawama tusipeane. Ndio maana nikaitwa Nyasi. Hakuna ng'ombe kutoka machinjoni kunivizia.
Hakuna ng'ombe?
Alitoka machinjoni kunivizia. Ndio maana nimelisi jina ambalo linawapa shida. Wao wana kazi ya kuniita tu jina langu mara wajibadilishe Lunyasi. Si ulisikia siku ile lete mzungu, mzungu kaja wakala goli 2-1. Ndio maana ya mzungu. Mzungu yeye kaja kuzurura, amezurura, mwisho wa siku kapotea. Lakini napenda kumuonya tena, wasipende kuharibu majina ya watu, wanamuita sijui Inonga. Waache kabisa. Yule Mayele sio mtu mzuri, kwa sababu yule anaupenda ubaya kuliko chakula Mayele. Ndio shughuli iliyomleta Dar es Salaam hapa. Anaupenda ubaya kuliko kula. Na mimi mtu wa Simba hata nikimkuta hapa anapigana na nyoka na kuthibitishia mimi niko upande wa nyoka paka anafariki. Mimi sina upinzani wao wa ajabu ajabu. Mimi naipenda Yanga kuliko mke wangu, hilo liko wazi.
Unaipenda Yanga?
Hapa ananisikia kabisa Mama Iginasi, na anasikia mwanamke nilozaa anaitwa Mama Iginasi, na mthibitishia leo mimi naipenda Yanga kuliko mke wangu. Yaani hilo liko wazi kabisa. Ni swala halifichiki kabisa. Ni sawa sawa kuulizia vyumba kwenye draw, kwenye draft. Ushaona dalali kaulizia?
Haiwezekani. Kwa hiyo lazima ujipange. Sasa mambo kama yale ni mambo madogo. Oh, umecheza mechi mbili tu unasema oh, kileleni hatushuki. Tutakushusha, mwisho wa siku tutakupa blanketi utalala tu. Sisi ndo shughuli zetu hizo. Hivi kabisa mimi kwa vile viungo nilivyokuwa navyo, nina dokta kutoka Muhimbili Alidi ya Ucho. Unataka nini wewe? Unataka ufanywe nini? Na Muingereza Brigimana unataka nikupe nini? Tuna yule Fiston Kalala Mayele, ukitoa hela tu kwa wakala kama mshabiki wa Yanga jina limetokea. Unataka nini wewe? Tuna watu wa kufanya. Na bado kumbuka kuna mtu hajaonekana, wanasema oh, mmepigwa mmepigwa. Sisi tunapenda kukopa kama wanavyotaka wao. Yule Kambole.
Nani hajaonekana?
Si wanasema Kambole? Sisi yule atawambole vizuri tu. Ndio shughuli zake. Wewe utaona. Wewe si unaona tarehe 23 kuna mambo yanakuja kutokea. Kuna mtu atakufa kwa sababu Mayele kasababisha misiba hii minne kutoka Simba Sports Club. Ile goli la pili kwa sababu alifanya hivi kwa Wazalamu tunakwambia mbuli imara, yani jambo limekwisha yani. Ndio kilichowakuta wale mabwana. Sasa unataka nini? Sisi tukiwaambia zipete au mbuli kumlomo, yani wale wanapiga maneno mengi. Alafu sisi hatuongeagi na sauti za kike. So umemsikia anavyokuambia Ahmed Ally au kumsikia wewe?
Mnipe kidogo.
Wana Simba lete njongo. Sasa wanaume wanaongeaga hivyo. Wewe ukisikia GSM huyo ndo Haji Sunday Manara na ana pressure. Watamsimamisha, lakini katika Vingunguti hii mimi ndo msemaji wa Vingunguti Dar es Salaam Young Africans na nitaisemea Dar es Salaam. Kama Manara ametulia, si tutasema. Na Manara bado anapata mshahara. Sasa mtu gani alosimamishwa na anapokea mshahara?
Bwana, mimi nataka tuanzishe zengwe moja bwana. Mzunguko wa pili kuna kitu kilitrend sana kuanzia mida ya usiku hivi siku ya Ijumaa. Mlete mzungu, mlete mzungu, baada ya kuja kupiga bao moja kali, bao la kideo ambalo kwa hivi sasa ndo bao linaloongoza mpaka tunapozungumza hivi raundi ya pili hakuna bao kali kama hilo. Wewe unalizungumziaje?
Hakuna bao kali pale, ni sawa sana mgonjwa wa kisukari tu, wala usipate shida nao. Pale hakuna bao kali, ni sawa sana ugonjwa wa kisukari.
Kwa nini?
Mimi nakwambia wale utaona mzunguko huu tunaokwenda wa kwanza sasa hujaisha. Wale wote wasema labda wana sikoseli tutavenda kuwanyonya damu. Mimi nakwambia. Wao si wekundu wa Msimbazi, si tutaishi nao kama wanavyotaka wao. Na bali niliwaambia wale hawana Msimbazi wote. Mbona hawaendi kulala kwenye huo mto Msimbazi tujue kama wao wana Msimbazi? Haiwezekani bwana mambo kama hayo. Kwa sisi safari hii mimi nikuthibitishie tuko hapa kwa wanangu kijiwe cha bodaboda. Hapa panaitwa Safari Parking. Watu wamepaki. Na maana ya safari, hata ukinywa safari vipi huwezi kwenda stendi bila nauli. Lazima upande pikipiki. Na leo ndo utapojua boxer pikipiki lakini haivaliwi.
Boxer pikipiki?
Lakini haivaliwi.
Lakini haivaliwi.
Utaishia kukaa juu.
Bwana, hao wekundu wa Msimbazi wapinzani wenu bwana. Leo hii alfajiri wamesafiri, wameelekea kucheza michuano yao kirafiki. Wapo wameelekea Sudani, wameenda kucheza na Asante Tokotoko, wakimaliza wanacheza na Al Hilal, wakimaliza wanarudi Tanzania, afu wakimaliza wanaenda kwenye michuano yao mikubwa. Nyinyi kama klabu ya soka ya Yanga Afrika hamjatoka, hamuogopi kweli, hamtaki kujifunza kitu chochote kutoka kwa wakubwa wenu?
Kwa sababu kama kutoa ni moyo, kujumlisha itakuwa maini. Nisikilize kwa makini hapo. Sisi tulitumia nauli shilingi 4,000 tu kwenda Kigamboni. Wao walikuwa wapi? Misri. Umeona adhabu iliyowakuta? Unatumia, unaona uchumi wetu wa sasa hivi afu unatumia fedha vibaya. Sisi tulikuwa hapo tuna nauli 4,000, wamekula 2 2 1. Sasa wao wamekwenda huko Sudani. Kwa sababu wenzetu watu wa shari washazoea vita. Sasa tuwafanyeje? Sisi tunawasubiri tarehe 23. Mimi nakuthibitishia wale lazima mimi niwafunge. Yaani wale hata waje mara 10 kwa kikosi cha sasa hivi. Namba 1 yuko Skin Protector. 2 namweka Sodea Pemba Juma Shabani, 3 anakaa Lomalisa Mtambala. Namba 4 anacheza Dickson Job, 5 Yannick Bangala. 7 ndio yule daktari wetu Alidi Aucho. Hapana, 6 anacheza Dr. Alidi Aucho. 7 tunamweka Aziz Ki ili tu kuwachanganya akili, kwa sababu mwalimu wetu anavolala ndo anavoamka. Namba 8 kiungo Bamia Abubakar Shuaboy, kwa sababu utelezo wa Bamia umwangushi mtu mzima. Sijui unanielewa. 10 ndio huyo kalala. Ukibisha anakulalia Mayele. Ukiweka pale 9 siku tunamweka Elite Ebeneza Makambo. Kwa sababu huwezi kuulizia misonyo kwa mama kufikia yeye, atawaonesha kwa nini anaitwa Makambo. Si ndio mama wa Kambo? Ndio sifa zake. Hata akikutuma hujarudi yeye anakufyonza tu. Na siku hiyo atawafyonza. Makambo ana muda sana hajaijaza Simba Sports Club. Kwa sababu yeye alipewa kazi ya FA na aliitimiza mwaka jana. Safari hii tunataka tumhamishie kwenye NBC. Kambole tunataka aende kule kwenye Mapinduzi, aoneshe kwa nini Chama cha Mapinduzi kinapindua. Yani atawaonesha.